Bas, karibu tena mtazamaji. Mimi naitwa Alimanzu, kama alivyokuelezea mtangazaji mwenzangu ambaye hutumia ile lugha ya ishara umuonaye hapo chini ni Philip Omondi. Naam, tuanze na taarifa zetu ambapo asubuhi ya mwaka mpya hutupa sababu ya kutafakari miezi 12 iliyopita na kutarajia mema katika miezi 12 ijayo. Wakenya waliungana na ulimwengu mzima kukaribisha mwaka mpya katika makanisa kadhaa hapa nchini, huku viongozi wa makanisa wakiwasihi kutimiza malengo ambayo Mungu amewaita kufanya mwaka huu. Vilevile wamewahimiza Wakenya kuwaonyesha upendo na huruma majirani zao. Viongozi hao pia wameihimiza serikali ya Kenya Kwanza kukomesha utekaji nyara wa vijana na kuweka ama kuyapa kipaumbele masuala ya ustawi wa taifa la Kenya. Mwanahabari Chebet Birir anaripoti kamili.
Ilikuwa ni shangwe na vigelegele huku Wakenya wakijiunga na wengine ulimwenguni kuadhimisha siku ya mwaka mpya. Wakiongozwa na kasisi mkuu wa All Saints Cathedral Evans Omolo, viongozi wa makanisa wametaka Wakenya kuutazama mwaka mpya kwa furaha na imani mpya. Aidha, Omolo ameitaka serikali kuzingatia utawala wa sheria.
Please, the Inspector General of Police, restrain for your officers from abducting young Kenyans.
Omolo pia ametoa wito kwa vijana wanaotumia mitandao ya kijamii kuheshimu ofisi ya rais na viongozi wengine wa kisiasa licha ya upungufu wao.
Social media is not a place to disrespect our leaders.
Eneo la Kitengela, Askofu Boniface Mangeti kutoka kanisa la Glorious alisisitiza kwamba viongozi wanatakiwa kushirikiana na kuepuka migogoro isiyofaa ili nchi ya Kenya iweze kusonga mbele katika siku zijazo.
Wakati mambo yanaharibika, kanisa ikae kwenye pengo kutetea taifa kwenye maombi.
Katika jiji la Kisumu, mwaka mpya uliadhimishwa kwa mtindo huku wakazi wengi wakikesha usiku mzima katika makanisa mbalimbali kwa kuimba na kucheza. Hata hivyo, ujumbe kwa Rais William Ruto kutoka kwa Askofu Charles Kokombo ulikuwa sawa na wengine.
The security apparatus should come forward and do their work effectively, because it is their onus to give every one of us security.
Katika ukanda wa Pwani, maelfu ya wakazi wa Mombasa walihudhuria misa za kukesha katika makanisa mbalimbali ili kuukaribisha mwaka mpya wa 2025. Padre Vincent Alicho wa kanisa Katoliki la Sacred Heart Shanzu alipokuwa akihubiri aliitaka serikali kuwahudumia Wakenya kwa kutanguliza mahitaji ya wananchi wa kawaida ambao wanakabiliana na hali ngumu ya uchumi na gharama ya juu ya maisha. Chebet Birir, KTN.
Wakati nchi ilipojiunga na ulimwengu mzima kuufunga mwaka wa